Tulipenda wenyewe.
Acheni niwakere.
Moja kati ya habari kubwa siku ya leo katika kandanda, tunaenda kuangalia zile stori ambazo zimegonga na kugusa vichwa vya habari mbalimbali nchini Tanzania, ikiwemo moja kati ya habari ya kimichezo ni kuhusiana na timu ya Yanga, kocha mpya wa Yanga ambaye ameweza kuwekwa ama ameweza kuingia rasmi katika timu ya Yanga kuweza kukinoa kikosi, ameweza kupewa mechi tatu mpaka sasa. Sasa tukiwa tunaendelea kuangalia katika duru la michezo, tunakumbuka siku ya juzi timu ya Yanga ilitangaza kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha wao. Sasa hatimaye kocha msaidizi wa Yanga Juma Mwambusi ndiye ataisimamia timu hiyo kwenye mechi ya Simba na Yanga hapo Agasti 18. Yanga juzi kati walitangaza kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha mkuu ama kocha wao Zlatko na kusema kwamba kocha mpya wa timu hiyo, na haikuweza kusema kuwa kocha mpya wa timu hiyo atakuwa ni nani, lakini gazeti la Champion limepenyezewa kuwa Mwambusi amepewa kazi ya kuisimamia timu hiyo kwa mechi tatu mfululizo, na kama akifanya vizuri atabakia hapo hadi dirisha dogo, ndio wataamua wachague ama watafute kocha mwingine. Kati ya makocha ambao Yanga wamewaweka kwenye listi ya kuchukua nafasi ya Mwambusi kama ataweza kuchemka ni George Lwandamina raia wa Zambia, Kaze Kedik raia wa Burundi au Mjerumani Ernst Middendorp, ambao ndio wanatarajiwa kama Mwambusi akichemka katika hizi mechi ndio wanaweza kashikilia timu ya Yanga na kuweza kuiongoza. Kaze Cedric raia wa Burundi anasema kwa sasa Mwambusi ndiye kocha mpya wa timu na atasimamia kwenye michezo mitatu. Kama akishindwa kufanya vizuri basi tutatafuta kocha mwingine, lakini akifanya vizuri tutaendelea naye hadi dirisha dogo, ndio tutatafuta kocha mwingine, lakini tunaamini kuwa anaweza kufanya kazi nzuri. Lakini kuna makocha watatu wanaweza kuchukua nafasi yake ambao ni Lwandamina, Cedric na raia wa Ujerumani. Lwandamina ana historia nzuri sana na timu ya Yanga baada ya kufanikiwa kuwapa ubingwa wa ligi kuu mara moja msimu wa mwaka 2016 2017. Lakini kwa upande wa pili ni Cedric mwenye historia nzuri kwenye soka la Afrika. Anatajwa kuwa ni mtaalamu wa mpira wa chini na wa pasi fupi fupi, na katika mchezo yeye hana masiara kabisa. Kwa hiyo wanatarajia inawezekana matokeo makubwa wanaweza kuyapata. Lakini Lwandamina Mrundi huyo amefanya kazi nchini Canada na ndipo alipokuwa kwa muda mrefu sana akiwa amefundisha timu ya Atletico ya Burundi na kufanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Afrika. Lakini siku ya jana gazeti la Champion lilimtafuta kocha huyo raia wa Ujerumani, ambapo alisema bado hakuna jipya sana, nasikia tu kuna mtu anaitwa Senzo Mazingiza amekuja kunifuata, hilo mimi sifahamu, lakini subiri hadi Jumanne nitakupa jibu ya nini kinaendelea, aliweza kujibu kocha huyo mwenye rekodi nzuri sana na ameshafundisha soka kwenye mabara matatu, Asia, Afrika pamoja na Ulaya. Kuna mengi sana ambayo tunayasubiri, anaweza akarejea na kuweza kuwa rasmi. Tafadhali usisite kuendelea kufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Real Time TV. Tutakujuza mengi sana ya kimichezo na burudani. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Yajayo yanafurahisha. Na hao ndio Yanga wenyeji wa Jangwani, timu ya wananchi. Karibu sana.